Martha Mariki.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia katika wizara hii muhimu ya kilimo. Kwanza naanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jinsi ambavyo wanaendelea kushughulikia matatizo yanayojitokeza katika wizara hii ya kilimo. Mimi Mheshimiwa Spika nitajikita moja kwa moja kwenye swala la masoko. Mheshimiwa Spika, mkoa wangu wa Katavi, wananchi wa mkoa wa Katavi kwa asilimia kubwa sana wamekuwa wakitegemea kilimo, lakini wanazalisha mazao mengi, lakini masoko yamekuwa ni tatizo, na ukizingatia kwamba pembejeo zimekuwa na bei sana. Katika mkoa wetu wa Katavi, huwezi kuamini Mheshimiwa Spika, gunia la kilo 100 linauzwa hadi shilingi.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane, tupunguze sauti, tumsikilize mbunge mwenzetu. Huyu anaitwa Martha Mariki na anafunga ndoa hivi karibuni sana, kwa hiyo zile kadi za michango mheshimiwa, hakikisha zinapita kote.
Asante Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nasema ni kwamba wananchi wa mkoa wa Katavi hususan kina mama, maana jambo lolote katika taifa hili linapokuwa swala ni gumu sana sana lazima limguse mwanamke yoyote wa Tanzania.
Endelea kuchangia.
Nasema hivyo kwa maana gani? Mheshimiwa Spika, katika mkoa wangu wa Katavi kina mama na kina baba wa mkoa wa Katavi wamekuwa wakizalisha mahindi kwa wingi, lakini masoko yamekuwa ni mtihani. Gunia la kilo 100 limekuwa likiuzwa mpaka shilingi 18,000. Hapo tunamuumiza sana mkulima huyo, ukizingatia pembejeo zimekuwa zikiuzwa bei sana. Hivyo niombe sana serikali kupitia wizara yetu ya kilimo waweze kumtafutia mwananchi huyu masoko ya uhakika ili tuhakikishe mkulima huyu tunamkomboa. Lakini Mheshimiwa Spika, swala langu la pili nitakalozungumzia, nitazungumzia swala la irrigation schemes. Katika mkoa wetu wa Katavi tuna maeneo ambayo ni potential, yakiwepo maeneo kama ya Mwamapuli. Mwamapuli tuna takribani hekta 13,600 ambazo zinaweza kukubali kilimo cha umwagiliaji. Hivyo niiombe sana serikali katika mkoa wetu wa Katavi, hususan eneo la Mwamapuli ambalo ni potential sana kwa kilimo cha mpunga. Mkoa wa Katavi umekuwa maarufu sana kwa kulima mpunga ambao ni first class, ambayo hata nchi jirani zimekuwa zikija katika mkoa wetu wa Katavi kuja kukusanya mpunga huo. Hivyo niiombe sana Wizara ya Kilimo katika eneo la Mwamapuli tuweze kuwekeza kwenye irrigation schemes ili mwananchi wa mkoa huo aweze kulima kwa kulima akitoa mazao, yani tufanye bandika bandua ili tuweze kumkomboa mwananchi huyo na ili taifa letu liweze kupata uzalishaji ulio bora. Wananchi wa mkoa wa Katavi tunalima mpunga ambao ni first class. Na nikwambie tu Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Katavi mchele unaotoka pale ni mchele ambao ni first class, mchele wa kienyeji, mchele ambao ukiupika lazima jirani asikie harufu kwamba ni mchele wa kienyeji uliopikwa. Hivyo niombe sana serikali tuwekeze eneo hili ili mwananchi yule aweze kulima na taifa letu liweze kuingiza mapato kupitia kilimo. Niombe sana serikali yangu sikivu na tukufu, tukiwekeza katika kilimo tutakuwa tumemkomboa mwananchi, kwani kilimo ni uti wa mgongo na wananchi wengi wa maeneo yale wanategemea sana kilimo. Hivyo tuwekeze hasa katika uchimbaji wa mabwawa makubwa, ambayo tukiwekeza katika mabwawa makubwa yatasaidia katika kilimo hicho kikubwa, lakini pia kina mama zangu wa mkoa wa Katavi watafanya kilimo cha mboga mboga, na hivyo tutakuwa tumemgusa mwanamke wa mkoa wa Katavi kwa kumkomboa kwa kulima pia mboga mboga kwa kutumia umwagiliaji. Hivyo niombe sana serikali, kwa kuwa muda ni mchache, pia tuna maeneo mengine kama eneo la Kalema. Kalema ni eneo ambalo ni potential, hivyo serikali niombe tukiwekeza katika eneo hilo tutaweza kufanya kilimo chenye tija, ukizingatia kwamba katika eneo la Kalema kumekuwa kuna miradi ya kimikakati ikiwepo ujenzi wa bandari ambao unaendelea. Sasa tukitumia kilimo tukazalisha kwa wingi na tukatumia bandari yetu ambayo tunajengewa na serikali yetu sikivu katika maeneo ya Kalema, tutaweza kwenda kufanya biashara na majirani zetu wa Kongo kule Kalemi kwa kupeleka mazao yetu kwa kutumia bandari hiyo, na serikali imetuhakikishia kwamba tunaenda kujengewa meli za kusafirisha mizigo. Hivyo niombe sana serikali, tukiwekeza katika kilimo tutakwenda kumkomboa mwananchi, lakini serikali yetu itaingiza mapato Na taifa letu litaenda kusonga mbele, lakini pia tutakuwa tumemsaidia kijana wa Kitanzania kwa kuweza kupata ajira nyingi sana zitakazotokana na kilimo. Hivyo Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa ninaiomba sana serikali kupitia waziri wa kilimo aweze kutusaidia wananchi wa mkoa wa Katavi kwa kufanya uwekezaji katika maeneo ambayo ni potential, ili serikali yetu iweze kumsaidia mwananchi kujikomboa. Wananchi wa mkoa wa Katavi wanaipongeza sana serikali kwa juhudi zao wanazoendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba mwananchi tunatatua changamoto zao. Hivyo wananchi wa mkoa wa Katavi tunaamini serikali yetu sikivu itatusaidia kwa kuweza kuwekeza katika maeneo hayo ambayo ni potential. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.